Hivi mke wangu Nasi, umefikia wapi kuhusu ule mzigo?
Mume wangu, hebu naomba tuongee tu wakati mwingine, muda huu sio sahihi.
Nakujua.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Samahani bosi.
Bila samahani.
Kuna mtu jana jioni alikuja kukuulizia.
Kuna mtu alikuja kuniulizia?
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Rose.
Anaitwa Rose?
Ndiyo.
Ikoje huyo mtu?
Yaani mrefu kidogo, halafu pia mweupe wa wastani. Na kingine ana kashepu huyo.
Ameacha ujumbe gani?
Ujumbe alioniachia amesema umtafute, maana anadai ya kwamba ni rafiki yako wa muda mrefu sana. Na pia akasema unajua sehemu ya kumpata.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Ah, sawa bosi.
Rose ni nani?
Heshima yako mzee wangu.
Heshima yangu ndio nini? Nipe haki yangu ya salamu.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba. Hivi wewe kijana unajitambua kweli? Eh? Unataka kumwoa mtoto wangu kweli kwa hali hii? Eh? Pesa yenyewe huna, uwezo wako bado mdogo. Yule hakufai au uendani naye. Eh, sio ngazi yake. Wewe sio wa saizi yake. Yule ni mtoto wa anga zingine. Achana naye. Tafuta wa saizi yako. Umenisikia kijana?
Lakini mzee.
Lakini nini au unajifanya unielewi? Eh, elewa ninachokwambia. Eh, mwanangu yule ni wa anga zingine, hakufai wewe. Wewe tafuta wa saizi yako. Yaani maisha yako hivi hivi kama embe lililokaukia juani, alafu nataka kuoa. Yule mtoto hakufai. Mwanangu hakufai mtoto, tafuta wa saizi yako, ngazi yako. Eh. Lakini yule achana naye. Yule ni anga zingine bwana.
Sina mbele sina nyuma, yani kwake nimejifia. Baby, tu es la lumière qui éclaire mes soirs. Laisse-moi te dire, loin de toi je n'arrive plus. Oh mahaba yamenishika sana mi.
Nimekuuliza Rose ni nani?
Ondoa shaka mke wangu. Rose ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Unanizunguka eh? Si ndio? Jeff, hebu niangalie kwanza usoni.
Sasa mke wangu, una haja gani mimi kuangalia wewe usoni? Hali ya kuwa kila siku tunaamka wote, tunalala wote.
Jeff, unadhani mimi natania? Nimekwambia niangalie usoni. Niangalie usoni. Okay, sawa. Nimeelewa Jeff.
All for me, for you my love.
Mpenzi wangu, walia nini?
We Sila. Sila.
Naam boss.
Ulikuwa wapi muda wote unapita?
Nilikuwa tu around around huko boss.
Ulikuwa raundi?
Ndio.
Okay, sasa sikia.
Ndio.
Naomba unisikilize.
Ndio boss.
Hakikisha unafuatia nyendo za madamu. Kisha unipe jibu. Ila hakikisha Sauda asifahamu hilo jambo.
Oh, for you my
Vipi mzee? Vipi?
Niambie ndugu.
Si safi, mbona umechelewa sana?
Bwana, kuna mambo kidogo yalikuwa yananitia tia ugumu hapa, ila nashukuru Mungu nimeyamaliza.
Sawa sawa.
Bwana brother, kwanza mimi nakushukuru sana kwa sababu wewe umekuwa ni mtu ambaye umekuwa ukinisupport sana katika harakati zangu. Kwa mimi nakuomba uendelee kuwa na moyo huo huo.
Wala usijali. Wema ni akiba, na akiba ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia kwa baadaye. Uondoe tu hofu. Mimi sijakusaidia, bali nimewekeza.
Inaonekana babu yako ana madini mengi.
Hapana bwana, siku zote wazee hawaishiwi maneno ya busara.
Ya, hata Dodoma wana kamsemo kao wanasema ndaa nembo si udaeleo kabweti.
Aha. Kanamaanisha nini hicho?
Kwamba yaani unapokutana na wazee ama kwenye sehemu ambayo yani kijiji ambacho kuna wazee, ukienda lazima ukutane na vitu kama maneno ya busara nini, utakutana nayo tu.
Sawa sawa.
Kwa kaka, mimi nashukuru sana kwa kweli, na tuombe Mungu hii mitihani yangu ya mwisho iende vizuri ili tukutane mjini huko.
Inshallah. Mwenyezi Mungu atajali.
Amin.
We Sauda wewe, hebu njoo hapa mara moja. Umeanza lini kunificha mambo yanayoendelea humu ndani?
Hapana, sijai kukuficha chochote bosi.
Wewe na mume wangu mna ajenda gani ya siri?
Hapana bosi, mimi sina mpango wote na mume wako.
Wewe nitazifuatilia hatua zako.
Ah, yaani hapa bwana niko naelekea kwako, maana nilikuwa na majanga kidogo. Sasa nimetoka kwa Sele pale nyumbani kwake, yeye kaniambia naye haelewi. Nikasema nikufuate ndugu yangu. Bwana mimi nikaenda kufanya mtihani wangu wa mwisho. Sasa kuna baadhi ya hela zimepelea ambazo thamani yake kama shilingi 400,000. So nikaona nikija kwako naweza kunipatia hiyo hela.
Ah, ndugu yangu, ni kweli hela nilikuwa ninayo, mambo yameingiliana pakati hapa, hela yote kuna vitu nimefanyia, lakini usiwaze sana wala usifikirie sana, mpaka kesho kutwa hela itakuwa tayari.
Kwa hiyo nataka kuniambia kesho kutwa nikija hela napata?
Fresh kabisa.
Da. Basi nitafurahi sana ndugu yangu. Utakuwa umesaidia sana.
Usiwaze, usiwaze.
Ubarikiwe.
Ah, hamna shida.
Basi poa.
Poa ndugu yangu.
Kwa hiyo nije muda gani?
Njoo hata mida saa 10 hivi. Njoo pale utanikuta fresh.
Basi hamna shida kaka.
Poa ndugu yangu. Juma.
Naam.
Nimekutana na Suraji sasa hivi.
Anasemaje?
Kuna kipengele kanielekeza mwanangu.
Kipengele gani hicho?
Katoka hapa anakuja kwako huko. Kanielekeza hivi. Sijui anasema kuna mtihani wa mwisho hivi anaenda kufanya. Ah, akipataga watu sahau. Ubaya ubaya ndugu yangu. Poa.
Nataka ujue kitu moja, mimi nakupenda, nakupenda. Hata waongee, hata wachoke na kusema, mimi nakupenda, unanipenda. Wewe ni wangu, mimi ni wako, na hatutishiki na maneno yao. Wakitaka tuwachane, wasubiri sana, damu zetu mbichi tunavutana. Nakupenda, wanipenda, sina imani ya
Lakini Rose, hujaona sehemu zote za kukutana mpaka unifuate nyumbani kwangu. Hivi huoni kama unanisababishia matatizo? Kwa nini?
Oh, wewe umekuja kufoka au umekuja tu enjoy?
Maswali gani unaniuliza haya?
Jeff, usitaki kuniambia umekuja hapa kuwapigia watu kelele. Naheshimu kwenye kitu.
Ni sawa, lakini huoni kama kwenye nyumbani kwangu ni hatari?
Kwa hiyo hutaki tena?
Halo.
Hello, shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Habari za asubuhi?
Salama za kwako?
Nzuri, nimekupigia simu toka asubuhi lakini
Nilikuwa busy na kazi kidogo hivyo nikaona nizime.
Ah, hamna shida, nasi tupo. Ila hali yangu sio nzuri kidogo. Kama unaweza kaniwezesha kidogo nitashukuru mwanangu.
Sawa baba, usijali, nitakutumia baadaye kidogo.
Asante sana mwanangu. Mtoto ndio hawa. Nimpa jambo lako akuletee longolongo. Mara moja ameshatatua. Safi sana.
Karibu mzee wangu.
Asante sana. Habari yako kijana?
Salama kwanza, shikamoo.
Marahaba bwana.
Karibu mzee wangu.
Asante sana. Naona una machungwa mazuri.
Na machungwa mazuri sana mzee wangu.
Ndio.
Ya leo leo haya.
Ah, asante sana.
Ndio, karibu.
Basi niwekee machungwa ya buku.
Ya 1000.
Ya buku.
Sawa mzee wangu.
Ah.
Sawa. Sasa mzee wangu, yule binti yako mbona siku hizi simuoni aje hapa ofisini kwangu?
Binti yangu Nasi
Yule pale.
yule ameshapata maisha yake,
Umenisubiri sana ndugu yangu. Pole sana.
Ah, hamna shida. Mimi sinajua una mambo mengi sana ndugu yangu wewe.
Mambo mengi wapi? Haya, kuna mpya gani huko?
Ah, hakuna mpya yoyote kaka. Labda unipe michongo manake sasa hivi unaonekana mambo si haba.
Ah, hamna bwana kaka. Unajua siku hizi mambo yamekuwa magumu.
Na.
Mimi bana nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja.
Ndio.
Kuna mwanamke anaitwa Rose. Sijui kama utakuwa unamfahamu.
Hmm? Jina kama sio geni kwangu.
Ya, sasa mimi nachoomba unisaidie kufuatilia na utakapopata details zake uweze kunijulisha ili niweze kujua nafanya nini kuhusu yeye.
Okay, hilo ondoa shaka. Mimi nitajaribu kumfuatilia, lakini nilitaka nijue. Kwa nini unataka kumjua zaidi huyu binti?
Ni mambo ya kiofisi tu kaka.
Mambo ya kiofisi.
Yeah.
Basi sawa. Mimi nitafuatilia wewe ndugu yangu.
yuko huko mjini.
Ah, hivi ameolewa au
Tayari ameshapata mwenzake.
amepata mwenzake? Kuna kijana alikuwa anakuja kuja naye hapa ofisini kwangu.
Nani? Nani? Suraj?
Sura.
Ah, yule hapana, yule hawezi kuoa mwanangu. Ana nini yule?
Mzee, mbona kijana yuko vizuri tu.
Hakuna, tuangalie hivyo, tunaangalia maisha bwana.
Au sio?
Yeah.
Da, basi sawa kama akapata mtu ambaye wewe umemwona sahihi.
Haya bwana, asante sana, wewe nipe vitu vyangu.
Sawa sawa mzee wangu.
Ehe. Tumalizane bwana.
Ni kweli sije tukasahau.
Haya, yako hivyo.
Habari yako ndugu yangu?
Salama, habari ya leo?
Safi bwana.
Salama bwana.
Aha, wewe ndo Mr.
Ah,
Jeff?
yes, mimi ni Mr. Jeff.
Sawa. Ujumbe wako nimeuona. Na kwa jinsi ambavyo umenielekeza kupitia ile voice note yako, nadhani nahitaji kuona ule mkataba ambao umeniambia. Na kama hutojali, nadhani ungekuja siku ya Jumatatu katika ofisi zetu pale.
Kuja pamoja na ile mikataba ambayo nilikwambia uiainishe.
Okay. Mimi sina pingamizi na hilo kwa sababu nimeamua kukupa kazi. Kwa hiyo sina shaka nitafika hiyo Jumatatu.
Sawa.
Okay.
Na umesema binti mwenyewe anaitwa nani?
Naitwa Rose.
Anaitwa Rose.
Yes.
Basi sawa.
Okay.
Jitahidi.
Haina shida.
Jitahidi Jumatatu uje nayo bana.
Nitafika mapema tu.
Haya.
Okay.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Hey, habari kaka.
Salama.
Nancy nimemkuta.
Nancy ndiyo yupo.
Okay.
Una shida naye? Okay, karibu.
Hodi.
Karibu.
Habari zenu?
Salama, karibu.
Asante.
Karibu shoga yangu.
Asante kipenzi.
Naona leo ndio umeamua kuja kutembelea.
Ndiyo.
Karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Nashukuru.
Nikupatie kinywaji gani?
No need my friend. Wala hata usijali. Ningepata tu hata maji.
Sauda. Be. Njoo.
Be dada.
Nimetia mgeni maji.
Ah, sawa.
Njoo, karibu.
Asante kipenzi.
Sasa uko kukaa. Safi. Sio huko.
Huko kwema kabisa.
Haya hapa.
Asante.
Karibu kipenzi changu. Ndio maana kumbe unazidi kunawiri.
Hamna bana, mazoea tu. Nancy, mbona kama mwili wako umepungua? Kuna jambo lolote lile ambalo mimi silijui?
Hapana. Ni mambo ya kawaida tu.
Hapana, hayawezi kuwa ya kawaida. Kwanza tangu nimefika hapa shemeji yangu sijamuona. Atakuwa wapi? Au ndo amebanwa na kazi?
Tuachane na hayo mambo bana. Tuongelee tu mada nyingine.
Basi nimegundua kitu. Kumbe shemeji ndo shida yenyewe. Basi sawa. Nitamsubiri hapa mpaka atakaporudi nimpe vidonge vyake.
Haina haja ya kufanya hivyo. Mimi mwenzio nishazoea.
Hapana, hayawezi kuzoeleka. Mimi nipo hapa wala sina haraka. Kwa nini akausha uzazi wa mtoto wa watu?
Hivi haujaacha ukorofi wako tu?
Naachaje kwa mfano?
Nilikwambia urudi nyumbani. Mambo haya mimi nishazoea.
Sawa basi, hamna shida. Siku nyingine.
Sawa.
Okay.
Wewe mwanaume. Umetoka wapi? Umetoka wapi wewe mwanaume?